Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MWAUWASA Nelly Msuya leo amefanya ziara kwa wakazi wa Nyah'ingi Mkolani wilayani Nyamagana jijini Mwanza ili kuona namna ambavyo upatikanaji wa maji ulivyo. Katika ziara hiyo ameongea na wananchi na kuwaomba kuwa waendelee kuwaamini kwani maji yataendelea kutoka katika sehemu mbalimbali kama ambavyo yalivyoanza siku ya jana. Pia amesema sababu kubwa iliyopelekea kukosekana kwa maji baadhi ya sehemu jijini Mwanza ni kukatika kwa mabomba baadhi kutokana na shughuli za ujenzi wa barabara zinazoendelea hapa jijini Mwanza. Mimi ni Fredi Seleli wa News Update Media.
Naitwa Nelly Msuya, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Hapa leo tuko katika eneo la Nyah'ingi tukiendelea na utaratibu wa kukagua shughuli zetu za usambazaji wa maji ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Pamoja na ujenzi wa mtambo mkubwa wa maji wa Butimba, kazi kubwa iliyoko sasa ni ya usambazaji wa maji. Na kama ambavyo tumewahi kuzungumza na kueleza tena wananchi, mradi wa ujenzi wa matenki matano na mabomba ya usambazaji maji unaendelea. Pamoja na ujenzi wa mradi mkubwa wa Butimba ambao hivi karibuni ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa inayoendelea hivi sasa ni ya usambazaji wa maji. Lengo ni kuhakikisha kwamba sasa maji ambayo tunayazalisha kutoka katika vyanzo vyetu viwili vya Capri Point na Butimba yanawafikia wananchi. Sasa kuna shughuli kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ya utekelezaji wa mradi wa mfumo wa usambazaji maji ambapo matenki matano yanajengwa katika maeneo ya vilimani. Lengo la ujenzi wa matenki hayo yenye ujazo wa jumla ya lita milioni 31 ni kuhakikisha kwamba maeneo mengi ya vilimani ikiwemo na hapa Nyah'ingi, Nyamazobe, Buhongwa na kadhalika wanapata huduma ya maji kwa uwiano ulio sahihi. Kazi ya ujenzi wa mradi huu imefikia zaidi ya 30% na ni kazi ambayo inakwenda kwa kasi, na sisi kutokana na umuhimu wa mradi huu tunausimamia kikamilifu ili kuhakikisha kwamba mkandarasi wetu anatekeleza mradi ndani ya muda, na mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2026. Tunavyozungumza sasa hivi kazi kubwa inaendelea pale Sawa, lakini nyingine ambayo ni matumaini makubwa kwa eneo hili la Nyah'ingi ni kwamba kazi ya ujenzi wa kituo cha kusukuma maji kutokea pale Butimba tayari imeanza. Hivi karibuni tutaanza kuona mabomba makubwa yakilazwa kuelekea katika eneo ambalo pia itajengwa tenki hapo juu Nyamazobe. Sasa hatuwezi kusubiri mpaka mwaka 2026 ili kuweza kufikia wananchi mbalimbali ambao tunawahudumia. Kwa hiyo tulibuni miradi mbalimbali midogo midogo ya kuweza kufikisha huduma kwa wananchi. Hivyo basi kiasi cha kilomita 102 za mabomba ya usambazaji maji tayari kimelazwa katika maeneo mbalimbali, na katika maeneo mengine tunaboresha mfumo uliopo wa usambazaji maji. Sasa katika eneo hili la Nyah'ingi ni moja ya maeneo ambayo hivi karibuni yamekuwa yakikumbwa na changamoto ya maji. Na changamoto hii ilitokana na uendelezaji wa miundombinu. Wote tunataka maendeleo. Kwa hiyo wakati wa ujenzi wa barabara, bahati mbaya kuna baadhi ya mabomba yalikatwa. Sasa kurejeshwa, yalirejeshwa katika mfumo ambao ulikuwa unaathiri maeneo ya uwanda wa juu, na hivyo sasa hivi kwa takribani masaa 48 timu yangu imekuweko hapa katika eneo la Nyah'ingi na hasa katika maeneo yale ya chini, tukiondoa yale mabomba ambayo yameunganishwa katika mfumo rasmi wa kupeleka maji katika maeneo ya miinuko hapa Nyah'ingi, na ili kuwezesha sasa bomba hilo kuweza kufikisha maji katika maeneo haya. Tayari tumeanza kuona mafanikio, na kuanzia juzi usiku, jana na leo kumekuwa maji yameendelea kusogea katika eneo hili la milimani. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba huduma inarejea kawaida, lakini licha ya hiyo tuweze kujenga kioski kimoja au viwili kulingana na maeneo ambayo tutapata katika maeneo ya miinuko, ili sasa wananchi ambao wako juu na ambao hawana mabomba sasa waweze kupata eneo rasmi la kununua maji kwa gharama nafuu. Tuko na kina mama hapa na nimekuwa nao Jana nilikutana na baadhi, leo nimekutana nao wengine. Lengo letu sasa tunaomba tuweze kupata eneo la kujenga kioski ama viwili katika maeneo ya miinuko, na tayari tumefika kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa ili kuhalalisha hilo na liweze kupokelewa na serikali ya mtaa, na mwisho wa siku tuweze sasa kuwa na mabomba rasmi kwa ajili ya wananchi kuweza kuchota maji kwa gharama nafuu. Sasa kazi hiyo tutaifanya mara moja mara baada ya kupata maeneo ya kujenga vioski na wasimamizi wa vioski, na wataandikishwa kama kawaida, kuna utaratibu wetu. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni kuondosha yale mabomba madogo madogo ambayo yameungwa kwenye bomba kuu la kupeleka maji milimani. Na kwa vile tayari tumeanza kuona matokeo, tunaomba wananchi waendelee kutuamini na watupe ushirikiano wakati huu tunapofanya kazi hii, na hatutaondoka mpaka tuhakikishe kwamba huduma ya maji katika eneo hili imepatikana vya kutosha, kwa sababu tayari imepatikana, lakini haijatosheleza kiasi cha wananchi wote waweze kuridhika. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaendelea kufanya hii kazi na timu yetu iko hapa ya wataalamu wa usambazaji maji, na watakuwepo na wananchi, na tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba basi changamoto hii inaondoka. Yapata kama wiki tatu eneo hili limekuwa likipata changamoto ya maji, na wakati mwingine maji yanafika jioni, usiku, kwa sababu ni mpaka wale walioko uwanda wa chini wao wamepata maji ya kutosha ndipo ambapo watu walioko uwanda wa juu wayapate. Ndio maana sasa lazima tufanye hii jitihada ya makusudi ili kuhakikisha kwamba tunatuliza hii hali, lakini hiyo ni kazi ambayo tunaifanya sasa tukisubiri suluhisho la kudumu la ujenzi wa tenki la Nyamazobe, ambapo sasa maji yatakuwa yanakuja kwa mtiririko mzuri na kwa uwiano ambao ni sahihi kwa wananchi.
Mi kwa majina naitwa Christina Katale Ng'indi, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Nyang'hingi. Kwa kweli maji yamekuwa ni changamoto sana katika mtaa wetu, hasa tukilalamikiwa sana na wananchi katika uongozi wetu wa serikali ya mtaa. Hivyo tulikuwa tunawaombeni jamani, idara ya maji, tuko tayari kushirikiana na MUWASA kwa ajili ya kupata hivyo vioksi vya kujenga kwa ajili ya kupata maji ya wananchi. Kwa kweli wananchi wanateseka sana, lawama nyingi zinatuangukia sisi viongozi wa serikali ya mtaa kwamba hatufuatilii wananchi wapate maji. Tunaomba tushirikiane na nyie MAUWASA kwa ajili ya kuwaletea wananchi hiyo vioksi vya kutengenezea maji, vya kupata maji. Wananchi jamani, tuwatue ndoo kichwani, wanateseka kina mama. Matumaini yetu sisi tunaomba tuungane tu na MUWASA kutoa labda maeneo ya kujenga hivyo vinani, angalau vioksi hivyo tupate maji. Tuko tayari kuungana na MUWASA.
Naitwa George Charles, ni mkazi wa Nyahingi. Nashukuru kwa kweli kwa mkurugenzi wetu wa idara ya maji, jana alitutembelea kutokana na kwamba tulikuwa tumelalamika, lakini alipofika yeye jana akatueleza sababu zilizokuwa zinasababisha na akatuambia leo maji yatatoka, ambao ni jana. Ni kweli jana na tulikuwa na watu wake aliotukabidhi, tuliendelea kufuatilia maji mpaka saa 5, kweli maji yalifika na watu wake tulikaa nao mpaka saa 6 usiku. Tunashukuru kwa hilo, kutokana na juhudi zake mama ambazo alikuwa amejitoa yeye, akaacha shughuli zake akaja kufuatilia mambo ya Nyahingi Mkolani, akashughulikia maji yakafika kwa zile kero tulizokuwa nazo, akawa ametuambia kwamba atazifuatilia, na kweli akalionyesha msisitizo, na jana tulianza kupata maji. Tunamshukuru sana mama yetu, aendelee kuwa na mshikamano kama huu, kwa sababu tulikuwa tunashindwa pa kusemea, lakini jana alikuja yeye kama yeye, akaacha shughuli zake akafika na akatuambia tuwe na imani tutaendelea kupata maji, na kweli tumepata maji, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Elena Makori, ni mkazi wa Nyahingi. Tulikuwa na changamoto ya maji, lakini sasa hivi kuanzia jana maji tumezidi kuyaona na mpaka sasa maji yanatoka. Tunawashukuruni sana idara ya maji, mmeweza kutusaidia, mmetuletea maji. Basi tunaomba muendelee kutuletea maji, maana kuna sehemu nyingine ina mwinuko maji hayafiki.
Naomba sana mtusaidie kutuletea hayo maji.
Mimi naitwa Ramadhani Masumbuko Ramadhani, nakaa mtaa wa Nyang'hingi hapa mlipotukuta hapa. Kwa hiyo kwa sababu tumemwona mkurugenzi na maelekezo aliyotoa, tumefurahi, tuna imani maji yatakuwa mengi, ufuatiliaji wake jinsi alivyofuatilia kuanzia jana mpaka leo hii, kuna baadhi maji yameanza kupatikana kutoka kwa uhamasishaji wake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunafurahi sana na tutaendelea kufurahi maji yakiwa mengi zaidi, ila tumeteseka teseka hapa. Kuna baadhi ya nyumba nikiwemo mimi, ni karibu tu, wala siko kwamba niko juu mlimani sana, hapana, niko tu barabarani, maji yalikuwa hayafiki na mpaka sasa hivi sijapata, lakini na imani kufikia jioni au kesho na mimi bomba langu litaanza kutoa maji.